Na kutoka kwa Malala sasa tufululize hadi kwa Chepkemoi. Katika juhudi za kulinda mazingira na kuhifadhi misitu, vikundi zaidi ya 40 kutoka eneo la Kedowa, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, wameungana kupanda miche ya miti kwa ajili ya uhifadhi wa misitu katika eneo hilo. Mpango huu ulipangwa na jamii, lengo likiwa ni kuendeleza uhifadhi wa mazingira na kujipatia kipato cha kudumu. Winnie Chepkemoi anadadavua.
Zaidi ya vikundi 50 kutoka eneo la Kedowa wameshirikiana kupanda miche zaidi ya 3,000 ili kutunza mazingira na pia kutunza msitu ulioko katika eneo hilo.
Mimi kama mmoja wa vijana tumeona ya kwamba tuungamane pamoja na wazazi wetu ili tuboreshe environment yetu ya Kedowa Kimugul Ward. Na ningependa kuomba hivi viongozi wetu kutoka Kedowa in Kericho, that is our governor, beloved Governor Eric Mutai, pamoja na viongozi wa Kefri Londiani waungane ili wasaidie kama wakaaji hapa hivi, wasaidie na miche ya miti pamoja na karatasi ya kuitumia kuipanda.
Wakati wa kiangazi kupata maji inakuwa ni shida, kwenda kuleta maji na ndoo kutoka mtoni, kuweka miti mingi hivi inakuwa challenge. Sasa tungeomba kama tungepata pipes kutoka hata kwa county government yetu. Kwanza kuna maji yenye haiishi hapa, lakini tungepata pipes tungewekelea ile iteremke kwa pressure mpaka hapa na itatusaidia.
Kwa utunzi wa msitu inatusaidia tupate hewa nzuri na matunda ambayo ni chakula. Ingine ni dawa ya kienyeji ambayo tunatumia. Ingine ni kuni kwa hasa sisi kina mama.
Miti inatusaidia tukaweza pia kuwa na kuni, tunaweza kuwa na environment mzuri. Unajua mti inakaa kama nguo. Mti ikipandwa pia kwa compound, unasikia uko na unafuta hewa safi ambayo inasaidia mwanadamu. Na pia mti inasaidia pia wazee wanatumia kujenga na kufunga hata na fence, kutengeneza pia viti mzuri mzuri tunaendanga kununua kule nje, lakini ukipanda unaweza tengeneza nyumbani kiti smart sana.
Wakazi hawa sasa wako na imani kwamba kwa miaka 5 ijayo watakuwa wamepanda miti zaidi ya 100,000 katika eneo hili. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kericho.